Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi hapa pamoja na kijana wake Ibraah.
Yep.
Inaonekana bwana asivi Harmonize katika chama lake lile anamkubali sana Ibraah.
Okay. Yeah, of course, kwa sababu ndo msanii ambaye kampika yeye mwenyewe. Ni msanii ambaye kamtoa from zero mpaka sasa amemtengeneza yeye mwenyewe mpaka kufikia kwa alipo. Lakini wengine wote ni wasanii ambao amewakuta.
Ndio.
Labda Angela na Angela pamoja na Ibraah ndo wasanii wa Harmonize official ambao kapambana nao mpaka watengeneza mfika hapo alipo sasa hivi wanajulikana. Lakini Country Boy ni msanii alikuwepo, akina Chili na Kidi wenyewe walikuwa kule toka kitambo, alikuwepo kwa King Kiba.
E bwana, naona Harmonize hapa kaamua kumuomba bwana nani?
Ibraah msanii wake.
Kaamua kumuomba Ibraah aweze kumpisha trending kidogo, kwamba kijana na kuomba na mimi angalau basi niweze kuingia trending kwa sababu naona watu wamekushindwa kukutoa.
Hata siku kadhaa. Yeah.
Sasa mimi inabidi nije kwa ungwana na kuomba
Niachie nafasi.
niachie ka nafasi angalau kamoja hapo niweze kukashika.
Sasa watu wanasema kwamba anafanya hivyo kwa sababu anajua ana maroboti atachokonoa baadaye apande amshushe yule dogo. Lakini mwanzoni mimi nilikuwa nasoma comments, lakini kwa bahati mbaya ile post alikuja akaiondoa.
Hayo ni maneno yako.
Nilikuwa najaribu kusoma comments, yeah.
Nani Harmonize eh? Nimejaribu kuangalia haipo bwana.
Aliondoa mimi, lakini mwanzoni kipindi mimi ndo kaomba vile na nikaona comments za watu sema kwamba unajifanya unafiki wa kuombaomba wakati unajua kwamba baadaye utatumia njia zako ambazo unajua wewe uweze kumtoa, lakini za marobot vitu kama hivyo.
Za robot.
Lakini muziki unaenda, muziki mzuri unatembea, naweza katoa audio mbili na ukiangalia zinatembea, of course ziko vizuri, zina speed nzuri, speed ya sio mbaya wala sio nzuri sana, zipo katikati pale moderate.
Yeah. Yeah. Sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti nyimbo zake, alafu nakuja na kusema kwamba yani ameposti Chinga.
Okay.
Alafu akaja akasema kwamba brother, naomba niachie niingie number 1 trending, maana kila mtu kakushindwa. Sio vijana, sio watu wazima, au mpaka tukuite Hamza.
Kwamba unataka tukuite mpaka Hamza ndo uachie nafasi.
Hamza si yule ali gaidi.
Yule mshikaji ambaye alifanya mauaji ya askari naye pia kama ameuawa. Kwa nini unamuita gaidi? Amesha confirmed ni gaidi. Yule ni muuaji tu yani.
Watu wanasema gaidi.
Alifanya tu, alikuwa ni muuaji, alifanya mauaji. Kwa hiyo kwani yule atakuwa tu ni
Kwa sio jambazi wala gaidi. Kwa wanaosema gaidi
gaidi. Gaidi sijui inakuwa na tafasiri gani, au mtu yote naye ambaye anaweza kapiga hata makofi jamani.
wanasema kwamba yule ni straight nani wanimita? Yaani mtu aliyejawa na usongo wa mawazo, alikuwa na visasi kwa ndani yake.
Songa mawazo. Okay.
Stressed
Kizungu kiachie
person. Ni kitu kama hicho. Kwamba ni mtu aliyejawa na msongo wa mawazo, sio?
ali msongo. Okay.
So anasema kwamba brother, yani anamuomba sasa Ibraah kwamba brother, naomba niachie niingie namba 1 trending.
Okay. Sawa.
Anasema maana kila mtu kakushindwa, sio vijana, sio watu wazima, au mpaka tukuite Hamza. Ibraah akaja akamjibu Harmonize kwa kumwambia kwamba karibu sana kijana, karibu sana kijana kutoka koo ya kiume, hashtag chama la wana, katika mji wangu wa YouTube.
Okay.
Masharti yake ni madogo tu. Anasema usipige kelele, imba.
Kwa hiyo wanani wanaopiga kelele sasa, wasanii gani wanaopiga kelele?
Uchafuni, wanapaita uchafuni.
Unajua hawa watu hawa wameshaamua sasa hivi kuwa wanatengeneza kitu, yaani wanatengeneza tatizo afu wanaisolve wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa wanatafuta kama vile wacha kama juzi Harmonize anaingia kwa gia kwamba mimi sipendi mnavyotaka kupigana, nyinyi ni vijana, familia zinawategemea, maanake Rayvanny pamoja na Ibraah. Harmonize anawasuluhisha wakati wanasema kwamba mbona hamna tatizo lolote wewe Harmonize, hawa wana beef kutoka lini? Kwa sababu tena kwambia kwamba hivi masharti hapa ni kwamba ni kuimba tu, hakuna kupiga kelele. Kwa hiyo wasanii wanaoimba magodoro tumeloweka maji, Au wanapiga kelele, ndio maana anashindwa kuingia trending.
Piga kelele tu.
Lakini pia hapa Harmonize anasema amepiga kijembe kwenda kwa Diamond kwa sababu Diamond ndio msanii ambaye katoa ngoma hivi karibuni. Ngoma yake ile audio by the way
Hivi ilishindwa kumtoa Ibraah?
imeshindwa kumtoa, imeshindwa kumtoa sasa, ndio maana anasema kwamba wameshindwa kukutoa namba moja, si watoto wala si wazee, kwa watu wameshindwa kuitoa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana akaamua kurusha kijembe kitu kama kile.
Du.
Huyu hapa anasema kwamba wavuta bangi wawili huwa wanaelewana sana.
Kwamba ni kikosi cha vuta bangi Wawili wanakuwa wanapatana kwa hiyo hata kwenye mawazo huwa akiongea hivi anamsupport mwenzake.
Wawili.
Lakini sio wavuta bangi bana jamani, ni wasanii. Unajua unamchafulia mtu image yake. Unapoona kwamba huyu ni mvuta bangi alafu kuna watu Una ushahidi gani?
Una ushahidi?
Unajua vitu vingine mtu anayevuta bangi by the way kisheria anatakiwa achukuliwe sheria, yani kiserikali. Mtu anayevuta kwa sababu yote ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo anaharibu kizazi. Kwa hiyo kizazi cha Tanzania anasababisha watu waonekane jamii ya ovyo ovyo. Mtu kama Harmonize ni kioo cha jamii, alafu unapokuja kwanza kusema kwamba ni mvuta bangi, maanake unakuwa unamkosea sana. Kwa hiyo watu kama hawa wakija kuchukulia sheria msimkalaumu kwa sababu nyinyi ndio mmemchokoza.
Alisema nani Salamu SK? Nani? Salamu.
Kwamba bangi labda ni nini. Kuna watu wanasema kwamba mshikaji alikuwa anashindwa kupata uhuru wa kufanya mambo yake, kuvuta vitu kama vile kipindi kwa WCB. Kwa alipotoka ndio maana asivyo na uhuru wa kufanya kitu. Lakini ni maneno ya watu by the way.
Huyu hapa anasema kwamba ulishawahi kuona machizi wawili wameshindwa, kwamba wameshindwana. Kwamba ulishawahi kuona machizi wawili wameshindwana. Anasema tabia wanaweza kuazimana mpaka hela waliopewa msaada.
Kwa machizi wawili wanakuwa wanapatana, yani no matter what wenyewe wanapatana, yani fresh.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wanajitekenya na kucheka wenyewe. Kwamba wanajitekenya Na kucheka wenyewe.
na kucheka wenyewe.
Kwa sababu kwamba tunanunua miswaki iliyotumika. Jamani.
Wanapeleka wapi? Tangazo huyu jamaa namuona sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema eti karibu. Aisee sijui watu wa daa wanamaliza la saba, kwamba wanamaliza la saba sijui.
Baada ya kuandika karibu, kaandika karibu.
Ameandika karibu, baada ya kuandika karibu akaandika karibu. Huyu mwingine anasema kwamba hata kuandika hawajui eti masharti waimbaji wa low class. Sasa kwamba hata kuandika hawajui eti masharti waimbaji wa low class.
Okay, alioandika Ibraah.
Huyu mwingine anasema kwamba halafu sasa hamna anayewajibu.
Wapo kimya. Watengeneza tatizo wakitegemea labda mwamba fulani atajitokeza wajibu, lakini wapo kimya.
Huyu mwingine anasema kwamba Huyu mwingine anasema kwamba Ibraah ni karibu sio karibu.
Lakini ndio muziki.
Huyu mwingine anasema kwamba Ibraah ni mpuuzi sana, eti usipige kelele. Da. Anasema kwamba kuda dadadeki. Anasema anasemaje huyo? Anasema hiyo naye sauti ya kunong'onea anajikuta Rihanna. Nani huyo?
Nani huyo sasa? Ibraah au?
Sauti ya kunong'ona.
Itakuwa ni Ibraah.
Ndio ana sauti ya kunong'ona.
Sasa sauti yake sio kama ya jeshi. Ana sauti fulani ambayo sio nzito kama ya mwamba Harmonize.